Nikafanya ziara na hapa ofisini kwa mzee wa upako ili kupata fursa ya kujadiliana mambo ya.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTVTanzania.
Enjoy.
Yes, ebana, uhali gani mtazamaji wa PTVTanzania popote pale ulipo, bila shaka uko mzima wa afya na unaowaona mbele yako ni wazee waliojaa hekima kabisa. Kuna Shehe Ponda kushoto kwako na unayemuona kulia kwako ni mzee wa upako wa kanisa la maombi na maombezi hapa Ubungo Kibangu, jijini Dar es Salaam. Tutakwenda kuzungumza moja kwa moja na Shehe Ponda, sababu zipi ambazo zimemfanya yeye Shehe Ponda hadi kufika hapa Ubungo Kibangu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuonana na mzee wa upako.
Mimi nimekuja kumtembelea mzee wa upako kwa sababu ni utamaduni wetu wa Tanzania kuzungumza viongozi, na kulingana na hali ya nchi yetu sasa hivi tunalazimika kuwa karibu zaidi. Kuna mambo muhimu sana kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu ambayo sisi kwa nafasi yetu kama viongozi wa jamii tunapaswa kuyazingatia na kujadili kwa pamoja namna gani ya kuweza kuyafanya au kuchangia ili yaweze kwenda vizuri.
Okay, sawa sawa. Twende moja kwa moja tuzungumze na mzee wa upako, labda ana neno lipi la kuzungumza kuhusu ujio wa Shehe Ponda hapa kanisani kwake Ubungo Kibangu jijini Dar es Salaam. Karibu sana mtumishi wa Mungu, mzee wa upako.
Nimesikia amani. Shehe Ponda mtu mkubwa bwana. Ni shehe wangu. Tulikuwa tunazungumzia mambo ya kama nilivyosema, kutokana na hali ilivyo ya nchi yetu na kuimarisha umoja na kushauriana moja mbili tatu inavyotakikana, Waislamu na Wakristo wakae vipi kwa amani, pamoja kwamba yeye ni Muislamu, mimi ni Mkristo, lakini sisi ni Watanzania. Sisi ni Watanzania. Tuna utamaduni wetu kama Watanzania, tuna mila zetu kama Watanzania. Na pia kumuona Shehe Ponda hapa mimi kwangu naona ni baraka. Mwenyezi Mungu amenitunuku heshima kutembelewa na Shehe Ponda. Na pia amenifurahisha sana yeye. Amezungumza kwamba amechanja. Kwa sababu anasema ndio dunia inataka hivyo. Na bora sio dhambi, sio kumkosea Mwenyezi Mungu. Sasa amechanja kwa sababu ndio wataalamu wa afya wanasema hivyo. Kwa hiyo pia ametoa mfano mzuri kwa waumini anaowaongoza na wanamsikiliza. Watu ambao wachanji, Shehe Ponda anasema Mwenyezi Mungu nao awabariki. Wale wanaochanja Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa hiyo nimefurahi sana msomo wake wa Shehe Ponda na mengine mengi kuhusu mambo ya hali halisi ya nchi yetu, tufanyaje kama nchi tudumu kuwa na amani na utulivu kama ilivyo kawaida yetu miaka yote. Kwa hiyo ni jambo jema, jambo la heri. Ni hayo tu.
Okay, sawa sawa, mtumishi wa Mungu mzee wa upako wa kanisa la maombi na maombezi hapo Ubungo Kibangu jijini Dar es Salaam. Umezungumzia kidogo kuhusu chanjo, lakini tungependa kusikia neno moja kutoka kwa Shehe Ponda, labda na yeye ana neno lipi la kuzungumza kuhusu chanjo hii kwa Watanzania, kwa sababu Watanzania wengi tumejawa na hofu kwamba ukichanja si utakuwa kichaa, ukichanja utakuwa mlemavu, ukichanja utakuwa kipofu. Ni maneno mengi ambayo wengi wamekuwa wakizungumza hivyo. Sasa tupate neno moja kutoka kwa Shehe Ponda.
Kwanza niseme kwamba hilo limekuja tu, ziara haikuwa inalenga kwenye mambo ya chanjo.
Sio chanjo, ndio.
Lakini ni kweli kwamba mimi nimechanja. Na nimesema kwamba ni jambo ambalo kama bahati nzuri katika nchi yetu limewekwa vizuri kwamba ni swala la hiari, kwamba mtu unaweza ukafanya uchunguzi mwenyewe alafu ukijiridhisha unachanja, lakini ikifika mahala kama ukaona kwamba usichanje hulazimishwi. Kwa hivyo limekaa vizuri kimsingi.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTVTanzania.
Enjoy.